Mimi sio mshabiki mandazi. Sikulimaanisha, sio kwamba sikulipointi, sio kwamba nilikuwa naogopa au naogopa kutekwa. No. Let me put this way. Sawa? Kwanza Polepole mimi sikuwahi kumfuatilia sana. Nimekuja kufuatilia hapa hapa baada ya kuona ametekwa ndo nikaanza nikafuatilia alikuwa aliongea nini. Aliwahi kupita kwenye FYP yangu nikasikiza anachokiongea. Cha kwanza nikiwa kama mtu mzima. Mimi sio mwanasiasa, mimi ni mtu wa kawaida. Cha kwanza nilichojifikiria, cha kwanza kabisa, nilijifikiria ya kwamba huyu kwanza ni mzoefu wa mambo ya siasa. Moja. Cha pili, ametumikia serikali kwa muda mrefu. Mnanielewa vizuri? So anajua sheria, anajua ukiukwaji, anajua riski, yani kila kategori ya uchafu na usafi wowote aliomo kwenye kiatu alichokivaa anaujua. Mnanielewa vizuri? Na kama ilifikia hatua anaamua kusema live, kwa sababu sisi Watanzania tunapenda kusikiliza udaku, ila hamwangalii chanzo cha udaku ni nini. Kama ametoka live na kuanza kusema kwamba hichi kili happen tena, bora hata angetoka akaanza kuongelea mambo yanayoendelea ya kuhusu kutotendeka haki kwa watu wasiokuwa na sauti, ila alitoka akaanza kufichua vitu ambavyo vinatendeka serikalini. Moja kimefanyika hichi, kimefanyika kile, kikafanyika hiki, siku fulani huyu walimuita mni, hii anajua, sijui huyu anajua hichi, anajua hichi, yote hayo aliyajua. Wakati mimi swali langu lilikuwa ni kwamba, na ndio maana sikutaka kumfuatilia yote kwa sababu ningekeleka. Swali langu lilikuwa ni kwamba kuna mahakama ya kitaifa. Mahakama ya kitaifa, sijui ni ya kidunia, ya kitaifa ipo. Kama alikuwa anajua yote yale pale aliyoyaongea, ambao umeyasikia hata wewe yote huko, alikuwa anayajua, alikuwa anayashuhudia, ana ushahidi. Kwa nini asingetafuta resource akaenda kushitaki? Kwa sababu sisi kutuambia haitusaidii, ni kutuumiza kwamba kumbe mlikuwa mnatufanyia hivi, kumbe mlikuwa mnatufanyia hivi. Sijui mnanielewa vizuri. Cha pili, unajiuliza kwanza, nilijiuliza mimi kama mimi, sijui kama wewe kujiuliza kwa nini kaamua kuongea? That means there's something is not right. Kuna mawili. Kaamua kuongea vile kwa sababu alichokuwa anakihitaji hakijakamilika. Hakupata kile alichokuwa anakihitaji, ndio maana kaamua kuongea. Hiyo ni namba moja. Kama wangempa alichokuwa anakitaka kwa manufaa yake angeongea? Hapana. Cha pili, kama ameona hayo yanayotendeka si sahihi, Amechukua hatua gani? Sisi kutuambia kwenye media tutamsaidia nini kama sio kujiweka yeye mwenyewe kwenye riski? Haya, namba tatu ni kwamba anajua vizuri. Yaani alikuwa anajua nini anachoenda kukivamia. Na alikuwa anajua kabisa mwisho wa siku atafanyiwa kitu gani. Kwa nini alikuwa nchini? Kwa nini alikuwa nchini? Hivyo utamuona simba yule pale au nyoka yule pale utasema kwamba sikuogopi, napita pale pale. Ina make sense? Hapana. Amu unajua Mange ana akili sana, japo sio mwanasiasa. Tuongee tu ukweli. Mange ameanza kufungua mdomo wake akiwa huko. Na akiwa huko kufungua mdomo ukiwa nje haimaanishi ya kwamba hautapatikana. Ila Mange alikuwa na vigezo vyote na alivyoona wanamfuatilia, kwa sababu kama unakumbuka enzi za nyuma za Mange, alivyoona tu wanaanza kumfuatilia akaenda akaripoti, kwa sababu unapoenda kwenye nchi ya watu lazima useme kinachokupeleka. Akaenda kwenye kitengo maalum, nadhani mnaelewa wenye vitengo hivyo. Akaenda kwenye kitengo maalum akaomba ulinzi kwamba mimi nahitaji ulinzi kwa sababu ninafuatiliwa kisiasa. Akapata ulinzi. Na alikuwa anawaumbua, mmetuma watu waje, sijui ikawaje, sijui ikawaje, mmenitumia watu sijui chini kwa chini. Alikuwa anawaumbua wote pale. Kwa yuko kwenye ulinzi, na ndio maana mpaka saizi tunaenda kumuelewa point ya Mange mpaka tulipofikia ni kwamba she is very strong, ame struggle, otherwise angekuwa hayupo.
Polepole katoka juzi kuongea na saizi hayupo. Si unaelewa vizuri? So huwezi kujitia wewe mwamba na wakati unapigana na mwamba. Ndio maana hiyo ndio point ambayo naiongelea kuhusu Polepole. Sikutaka kuingilia na siingilii. Obviously alikuwa anajua nini anaingia. Obviously alikuwa anajua consequences. So mimi na wewe tulikuwa ni wasikilizaji ambao hatuna sauti ya kupinga alichokiongea wala kurekebisha alichokiongea. Tukiachana na mambo ya kupiga kula, tulikuwa hatuna uwezo wa kwenda kumkamata aliyemtaja, hatuna. Zaidi ya yote alikuwa anatuumiza pasipokuwa na utatuzi. Kingine ni kwamba muage mnafikiria kitu yani mnafikiria mbele kabla ya kuanza kuchukua maamuzi au kufungua midomo kuanza kuongea anyhow. Sijui mnaelewa vizuri. Ngoja nikupe mfano vizuri. Watu wa dini. Kwa nini dini saizi ziko nyingi? Ukiingia kwa walokole kuna madini kibao. Kwa sababu gani? Alikuwa kwenye umoja fulani wa kanisa ambao ameona kabisa kwamba hii kitu sio sawa. Huyu anachofundisha hapana, haendi sawa na maandiko. No. Akatafuta mwenzie, unamuona huyo unamuelewa kweli? Hapana, simuelewi. Akatafuta mwenzie, oh, unamuona unamuelewa? Akwenda mtandaoni kuanza kusema kwamba yani unajua kanisa fulani halifundisha vizuri. Na. Alichukua hatua kimya kimya, ndio maana naye akaona aanzishe kanisa lake kwa watu ambao watamuunga mkono. Hiyo ilikuwa ni action. Umeona makosa, ukaweka action, ukaanzisha cha kwako kuonesha mfano. Hiyo ndio action. Lakini mtu anayekuja kuanza kuongea, unajua iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na kulikuwa kuna hichi na hichi. Unajua maelezo bwana, tuacheni, msitufanye, msitutafutie dhambi. Unajua msitutafutie dhambi tuanze kuongea vitu ambavyo hata havituhusu. Unaona? Havituhusu kabisa. Kwa sababu kuhusiana na huyu Polepole kuongea bwana ni tofauti hata na wengine. Unaona, yeye alikuwa anafungua vitu ambavyo vilikuwa vinatendeka, yeye alijuaje? Ina maana na yeye kwa namna moja ama nyingine alishiriki kuvitenda. Okay. Hiyo serikali ingemkamata ikamweka mahakamani, ana cha kujibu? Kama ulisema sisi tulifanya 1 2 3 4, wewe ulikuwa wapi muda huo? Tulifanya wote. Sijui mnaelewa vizuri. Kwa hiyo Watanzania muwe mnaacha kuchukua kitu na kukibeba na kukisambaza na kukipoint na kukisapoti pasipo kuwaza chanzo why amefanya hivi. Kama angekuwa na nia kweli ya kukusaidia wewe kwamba uelewe mambo, angeanzisha chama chake. Angeanzisha chama cha demokrasia, akasema kwamba nitakosoa serikali 1 2 3, nitakosoa hichi na hichi na hichi na hichi kwa amani tu, na watu wangemsikia pointi yake na kufata chama chake na kukifata, kwa sababu tunahitaji demokrasia ambayo hatujui mwisho wake ni nini. Watu wangefata zile pointi, lakini sio kutuambia kwamba mimi nilikuwepo wakati yule anaiba mboga. Waliiba mboga, na wakati anaiba mboga alienda kule akafunua kwanza funiko, akasikiza kwanza harufu ya mboga, akaona mboga haijaiva vizuri, akafunika, akaenda akachukua. Oh, ulikuwa wapi muda huo? Ulikuwa wapi? Nadhani mmenielewa. Mmenielewa? Mimi sio shabiki wa siasa. Ni shabiki wa haki. Narudia pointi ya pili ni kwamba nimeongelea kwa vitendo ambavyo tunatendewa sisi wananchi wa kawaida. Hizo dramatiki za huko juu, no. Take me out. Nadhani pointi yangu mmeielewa mpaka hapo. Mwenye akili na atasikia.